Ndio, mbele yangu pia niko na mkata upepo, mkata wese. Atatuambia pia ameshiriki kilomita ngapi na mambo ilikuwaje kwa upande wake. Mambo vipi brother?
Bwana nashukuru Mungu, nashukuru Mungu kwanza.
Ndio.
Nashukuru Mungu nimetoka jana alikuwa Dodoma. Tulikuwa kuna nani ya bonanza la wabunge watualika sisi watumishi, tukafanya bonanza tukiwa na mheshimiwa wetu naibu waziri Biteko. Mheshimiwa Biteko.
Unaitwa nani brother?
Mimi naitwa Luitiko Antoni Mwalusambo.
Nini hasa ambacho kilikushawishi nawe msimu huu ukaona wacha nikate wese na Moi Marathon?
Namshukuru Mungu. Kuna ndugu zetu wengi wanapitia magumu sana katika zoezi la afya. Kwa hiyo tukaamua tusapoti, maana mama akachangia zile 400, na sisi wadau tukachangia zile ngapi. Kwa hiyo tukaamua tushiriki ili ndugu zetu wakipata wasio na uwezo, wako wengi, sababu mimi nafanya kazi vijijini, kijijini kabisa, unajua kijijini kuna mtango unaitwa Hale, kijiji kinaitwa Hale, wilaya Korogwe.
Nini unawaambia sasa ambao wameikosa marathon ya msimu huu?
Bado hawajachelewa kwa sababu wagonjwa ni wengi. Hata ukipitiza mangulani hospitalini wagonjwa ni wengi sana. Wagonjwa ni wengi. Wewe chochote ulikuwa nacho, Mungu alichokubariki. Ukiwa na 200, 500, 1000, njoo ikabidhi hapa, wapeleke watu waonje maji, soda nini. Mungu anakuzidishia. Mungu anataka hata ukimpa shilingi 10, Mungu anakulipa mara 100 yale kitu ulichotoa.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru kiongozi.
Asante sana.